Na Morogoro pale ulisema uko sehemu gani?
Niko pale mjini.
Morogoro mjini pale.
Eh,
Na ndio nasema Ifakara na wapi?
niko mjini pale. Wewe unaendaga Ifakara au una kituo kule maana?
Ifakara ndo nilipofanyia tafiti zangu pale na kaduka, yani ka ofisi kamoja pale njia kwenda Pambazuko. Mi nikuulize maswali machache tu, na neno moja ambalo mi nalikubali sana ni hilo neno ulilolisema, yaani kila mtu Mungu kampa akili yake na mtazamo wake.
Hata makeup.
Hata makeup. Wewe mwenyewe kwa ubinafsi wako, kutokana na mwili wako, nature ya mwili wako na maisha yako, ni asilimia ngapi ambazo unaona zimepata jawabu, zimepata unafuu yani tuseme?
Sema 30 ni
Yani zile changamoto ambazo unajua hizi changamoto zimepata ufumbuzi,
Kama 40 nafikiri.
Au nafikiri kama 40. Okay.
Kwa sababu si bado hata ukitumia dawa si bado utaumwa mguu, bado utafanya nini, bado utakula chakula kilicho cha tumbo litasusa, unaona? Kwa hiyo hiyo kwamba sasa umekaa wewe uko pale kama jiwe pati ya element, nafikiri it is impossible. Kwa hiyo complication zile nilizokuja nazo mwanzoni, sasa hivi sio mara kwa mara, niko vizuri.
Sasa huoni kama ungenikubalia kwa katika wagonjwa ambao wameniambia wazi kuwa mimi ni tofauti, unavyonipangia mimi napanga vingine ni wewe. Kwa hiyo nimeweka historia, kuna mgonjwa ambaye unamwelekeza hivi, yeye anafanya hivi. Huoni sasa wakati umefika wa kunikubalia ili tumalize zote, at least neno HIV liwe halipo?
Ngoja bana nikupe story moja. Baada ya kuwa nimeondoka hapa mwezi ule nilipokuja hapa nikakusimulia hiyo story yangu. Sasa nikaenda, nilisafiri nikaenda Dodoma wiki 2. Nikaamua niende jumla na jiko na sufuria na dawa zote, si niko huko chumbani kwangu nitakuwa nachemsha na kula. Kwa hiyo nikaenda nazo zote tatu. Wiki ya kwanza nika manage, ilikuwa inaenda vizuri. Wiki ya pili it was bad news. Nikaanza kuota vichoo mwili mzima, yani mpaka hata kukaa napata shida. Nikasema, Mungu, hii kitu gani hii? Kwa hiyo sasa wakati huo nimeenda kwa ajili ya special assignment na kazi, sasa nashindwa hata kufanya kazi. Nikasema hivi, ngoja nisimame kidogo. Nikasimama kidogo, kwanza nikasimama kidogo zote. Baadaye ile hali ikaanza kusubsidize. Naona nikawa nimerudi nyumbani nikasema, "Ah, hebu ngoja kwanza, maana sasa natafuta yani shida ni nini?" Naona nikasema hebu kwanza niache ile chai na ile nyingine, niendelee tu na hii hii. Kaendelea nayo, ile shida haijarudi. Nikasema hebu ngoja nirudie tena. Naona shida tena ikaja hiyo, nikasema au huu unga. Baadaye nikaja nikaona ule unga umeota fangasi. Naona nilikutumia message nikamwambia waambie watu wako ule unga wahakikishe unakauka. Kwa hiyo nikawa nimeileti hiyo complication na fungus ambazo tayari zilikuwa ziko kwenye ule unga. Naona ule unga nikaacha kutumia, nikawa na Nikanunua tu kwa sababu sikuwa na safari ya kuja huku, nikanunua tu unga lishe kwenye maduka ya wanauza uza maunga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naendelea mara moja moja, nasema zile narudia kidogo, naona tena vichomi vinarudi, naacha hivyo hivyo.
Mm.
Sasa hapo unafanyeje? Hata ungekuwa wewe natumia dawa, baadaye sasa unapata matatizo ambayo hukuwa nayo.
Mm. Mm.
Unafanyeje? Si ile ile niliyokuambia ile ya by elimination.
Mimi na ningekushauri kwa mara nyingine,
Sawa.
lakini bado naamini ile neno ulilolisema, chango chako hata mtoto wako mnaweza mkawa hamuendani, na huo ndio kweli, mia kwa mia moja haiwezekani.
Yaani ni hivyo, yaani haiwezekani mkawa 100% mko sawa, haiwezekani. Sio kazi ya Mungu haiko hivyo. Mungu kila mtu amuumba kivyake.
Kaka muumba kivyake.
Yes.
Mi ningekushauri
Sawa.
kweli, unga tunakiri, kuna baadhi nilipata kesi sio kwako tu, lakini tulifuatilia kutokana na ile pressure ya oda ilikuwa ikitoka tu kwenye mashine wanapaki, na si vizuri, kwa sababu kitu chochote lazima ukipe nafasi
Sawa. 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 Maana kama mimi siku ile ulienda actually kuchukuliwa kule, hapa ukuwe.
huko kuwepo.
Umeona?
Unaona. Kwa hiyo hiyo nakiri wazi kabisa, na mimi niliona. Lakini mimi wakati nafanya research ya kuondoa virus kwenye damu, nilikutana na mzee mmoja anaitwa Mzee Ahmadi.
Sawa.
Yeye akanambia, na nilipata mafanikio makubwa, na ndio ilishusha pressure hata wale wasomi ambao walisema haiwezekani.
Sawa.
Yule mzee mimi nilimsaidia sana sana pasipo kujua taaluma yake, pasipo nini. Alikuwa ni mtu mzima sana.
Sawa.
Na yeye akaniuliza, Msigwa, wewe unafanya nini? Nikamwambia mimi natafuta ufumbuzi wa kitu hichi.
Sawa.
Akaniambia mbona kitu kidogo sana hicho. Kidogo mzee, akaniambia kabisa. Akaniambia lakini nataka tukubaliane. Ile njia unopita wewe iache. Pita njia ambayo mimi nakuonesha upite.
Sawa.
Na usiniulize maswali. So mimi na maswali mengi sana kumuuliza mtu. Nikamwambia basi mimi nimekubali, sintokuuliza maswali, hebu tupite. Tukapita. Mtu wa kwanza kupewa kwa wiki viral load iliondoka 800,000.
Wacha bwana.
Nikauliza wakubwa mnasemaje? Sasa da, umebahatisha, hebu tukupe watu wengine 10. Wakaondoka virus.
Sawa.
Nikarudi kwa yule mzee wangu, rafiki yangu, Mungu amweke, akaniambia bwana, nakubali virus kule wameisha. Akaniambia hesabu ulizokuwa unatumia wewe ungepata mafanikio, lakini si yale ambayo unatakiwa. Sasa tungeingia kwenye kuulizana, kwa sababu uelewa wako wewe ulikuwa unakwenda hivi, mimi uelewa wangu kwa hilo ulikuwa unakwenda kwingine. Sasa tutumie pointi hiyo kwa uelewa wako wewe ni kwenda kinyume na ule utaratibu wangu, lakini ningekuomba ungenipa muda angalau ukapata uelewa wangu ili ukapata pa kusemea.
Sawa.
Bwana Msigwa, nimejaribu kufuata ile utaratibu wako sikufikia. Sasa mimi nina sababu, kwa sababu kufuata utaratibu, lakini we mwenyewe umesema 40% umeona kuna mafanikio. Sasa kwa nini tusitafute hizi 60% kwa kupata ule ushauri ambao mimi nauona tukiufata tutamaliza ile tatizo?
Si nilishaufata, nilikwambia nilishaufata.
Kuufata sio kwa wiki moja, ni kwa mwezi mmoja na siku na wiki mbili, sio kwa one week.
Sawa. Wala sina shida, yaani watu.